Wabariki sana. Tunaingia katika kipindi cha Kaya na Familia, kipindi ambacho mtu unatakiwa uoneshe meno hata kama una mapengo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kipindi cha afya kimekwisha kupita. Sasa tunaanza kipindi cha Kaya na Familia. Nimekwisha kutambulishwa tayari, nami niko tayari kumtumikia Mungu kwa ajili ya somo hili la leo. Tunalo somo kwa muda wa wiki mbili ambapo tutaangalia familia na ndoa kiujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wale ambao mko single tutawauliza kwa nini mpo single. Huenda ikawa ni wachoyo au hamuangalii. Wiki hii tutajifunza ili tuwaone wanaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo la leo linasema familia. Nini familia? Familia, familia. Tunazungumzia familia. Bwana Yesu asifiwe. Wana kijiji cha CHIDIDIMO, tupunge mkono. Hili jina unatakiwa uwe na cheti cha certificate. Sasa mimi nina degree. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea. Familia, mwanzilishi wa familia ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na alipokuwa akianzisha familia, alitamani iwe na upendo, iwe na huruma, halafu iwe na amani. Sasa wakati tunaendelea kujifunza, tutaangalia kweli familia za leo zina amani? Na kama kuna amani, mbona kuna dawati la jinsia? Na kama kuna amani, mbona wanandoa wanalia? Na kama kuna amani, mbona watu wanajinyonga? Tuone makusudi ya Mungu ilikuwa ni nini. Hivyo fungu kuu la leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 27. Tunataka tuone kama kweli Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Msomaji wangu, unaweza ukasoma hiyo Mwanzo 1 mstari wa 27.
Mwanzo 1:27, neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake
Mungu akaumba mtu kwa mfano Kumbe kila aliyoko hapa ameumbwa kwa mfano wa nani?
wa Mungu.
Endelea.
Tena anaendelea kwa kusema, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndiyo. Kumbe kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na nani?
Na mwanamke.
Mstari wa 28
Okay, mstari wa 28, neno la Bwana linasema, Mungu akawabarikia.
linasemaje? Kumbe Mungu akawabarikia huyu mwanamume na mwanamke.
Tena
Sio mwanamke kwa mwanamke, wala sio mwanaume kwa mwanaume. Karibu.
haleluya. Tena anasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, muijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amina, barikiwa sana.
Amin.
Kumbe Mungu akatupatia na mamlaka pia ya kuvitawala na kuvitiisha. Hapa kwenye kuvitawala na kuvitiisha tutaona ni nani anayetakiwa kutawala na kuvitiisha. Lakini hebu turudi kwanza, maana ya familia ni nini? Familia ni nini? Familia ni jumuiya au jamii ya wanadamu ambao imekubaliana kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijasema mbwa, nimesema familia ni jamii ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni ya wanadamu.
Jamii ya nini? Ya wanadamu ambao wamekubaliana kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa zipo aina nyingi za familia. Ipo familia ya mume mmoja na mke mmoja.
Mmoja.
Hii familia tunaona ni wale tu ambao sasa wameanza kuanza safari yao ya ndoa. Hapo hakuna mtoto, ni mume na nini? Na mke. Hiyo nayo pia ni nini?
Ni familia.
Ni familia. Na hii familia huwa inaonesha upendo wa pekee sana. Huwa wanapendana kwa sababu hata majukumu sio makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani leo ukitaka kula hiki utapata. Si mpo wawili tu, hamna shida kwa sababu ni mume na nani? Na mke.
Na mke.
Lakini ipo familia nyingine ambayo ni mume mmoja, mke mmoja na watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa badala ya kuwa wawili wameshaongezeka na nani? Na watoto.
Watoto.
Sasa ipo familia nyingine ambayo yenyewe Ni mume, mke, watoto na ndugu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Familia inaendelea kukua. Ukiona kwako hakuna wageni, jiulize kama sio mshirikina, sijui ni kuiteje. Lakini pia kuna familia nyingine. Hii ni familia ya mtu mmoja, yani ni bachelor. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii nayo pia ina raha yake, lakini na shida yake. Ipo familia nyingine pia ya mjane, lakini ipo familia ya mgane. Mgane ni mwanaume aliyefiwa na mke wake, lakini mjane ni mwanamke aliyefiwa na mume wake. Sasa hizi familia, kila familia ina faida na hasara zake. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya mume na mke sio lazima muwe na watoto. Watoto ni matokeo tu, yaani ni matunda, sawa eh? Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya kwamba nimeoa au nimeolewa lakini hatujabarikiwa kuwa na nini? Na watoto. Watoto ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Hivyo usije ukajisikia vibaya sana ukiona ya kwamba sasa mbona upo na hauna mtoto. Watoto ni matokeo tu. Lakini pia katika hizi familia ambazo zina mchanganyiko nazo pia faida yake na hasara yake ni hii. Faida, nyumba inakuwa ina furaha wakati wowote. Anasema wenzetu, kila unapokwenda ni makelele kelele. Utasikia nyimbo hapo, utasikia michezo hapo. Hivyo hiyo nyumba inakuwa ina furaha sana. Lakini hasara ni pale kukaa na watoto wa ndugu ambao umeanza kuwalea lakini waliko kulia ni kwingine. Kumbuka unaingiza tabia nyingine tofauti. Kwa hiyo una jukumu sasa la kuanza kuiandaa hii familia nyingine ili ifanane na familia yako. Lakini haina haja kukaa sana hapo. Yupo bachelor ambaye anakaa peke yake, ambaye huyu ana upweke mwingi sana kwa sababu yuko peke yake. Hata wewe mwenyewe jaribu siku moja ukae peke yako, jifungie mlango, utagundua ya kwamba ni mpweke sana. Hivyo huyu bachelor kwa kweli maisha yake ni ya upweke, japo gharama zake za maisha ni ndogo. Lakini tunataka turudi kwenye hizi familia, tuone nani kiongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuone nani kiongozi. Katika familia ambayo Mungu alianzisha mwenyewe, yupo kiongozi wa familia hii ambaye ni baba. Kina baba, pungeni mikono. Mbona hampungi?
Hawajawa
Hamjaoa lakini ni baba. Mimi nikiwa huku nakuona wewe ni baba. Sijui wewe mwenyewe unakawilia nini. Na mabinti wapo tu, wanapita pita tu. Nyie mnawaacha tu wa nini? Pungeni mikono basi. Kina baba wote mloka hapo, punga mkono, umeoa hujaoa. Mungu akubariki sana. Yaani wewe ndio kiongozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mwanaume unayemuona ni kiongozi wa nini?
wa familia.
Wa familia. Hivyo katika familia kiongozi mkuu ni baba na mama akiwa ni msaidizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo shetani amekuwa mjanja janja sana. Anataka na wanawake nao wawe viongozi wa familia. Na ndio maana sasa migogoro inakuwa ni mingi. Tumeacha kile ambacho Mungu alitaka tukifanye. Na hiyo imetokea kwa sababu ya wanaume kuacha majukumu yao na kuwaachia wake zao. Na ndio maana sasa na mwanamke anakuwa kama kambale. Yaani humo ndani wote mna ndevu, baba na ndevu, mama na ndevu. Hamna wa kusema anaweza kumuongoza mwenzake. Kila mmoja anataka awe kiongozi. Hivyo hiyo nyumba inakuwa ina migogoro sana. Hebu fikiria watoto watakaozaliwa watakuwaje. Lakini kumbuka Mungu amemweka mwanamke na akampa jukumu la kuwa msaidizi, ila baba ni mtawala. Jamani, kina mama pungeni mikono wote na watoto. Pungeni nini? Sisi ni wasaidizi, sio watawala. Ukiona umekaa unaandamana, unadai haki sawa ya kuwa mtawala kwenye ndoa yako, wewe umemuasi Mungu na Mungu hataki. Na mbinguni hutaenda. Maana Mungu anataka waende mbinguni wale wanaozifuata sheria zake. Mungu amesema tuwe wasaidizi, basi tuwe wasaidizi kweli kweli. Lakini pia kina baba, acheni kuwatwisha majukumu wanawake, na ndio maana wanajisahau. Siku mwanamke atakuita mama humo ndani, maana wewe umesahau majukumu yako ambayo ilibidi uyafanye. Lakini nini ambacho Mungu akasema wote watawale? Vipo vitu ambavyo Mungu amesema wote watawale.
Hebu msomaji wangu soma tena hiyo Mwanzo 1 mstari wa 27, anza huo mstari wa 28. Tuangalie ambacho wote tunaweza tukakitawala, mwanaume pamoja na mwanamke.
Neno la Bwana linasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Ndiyo. Ndiyo.
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Asante. Mungu akawabarikia, halafu akawapa utawala. Huu utawala wamepewa wote wa kutawala samaki na ndege, si ndio eh?
Ndio.
Ehe, na viumbe vinavyoonekana, ila sio mwanamke kumtawala mwanamume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke utabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa nani? Kuwa mwanaume.
Mwanaume.
Jamani, tupunge mkono kama tunaelewana. Tunaendelea kujifunza katika viwanja hivi, tunaendelea kuwakaribisha wananchi wote ili mje muhudhurie katika sehemu hii tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Katika juma hizi zote mbili tuangalia namna ambavyo Mungu alipangilia nini katika ndoa na alikusudia nini katika ndoa. Lakini tutaangalia kwa nini ndoa nyingi zimekuwa na migogoro. Tutaangalia na nani mtatuzi katika hiyo migogoro. Na tutaangalia ya kwamba je, kweli lipo tumaini katika familia za leo? Tutaona kama kweli tumaini lipo. Hivyo ninakualika mwananchi usiweze kukosa kuhudhuria mikutano hii, kwa sababu ni mikutano makini sana. Mungu anataka kuongea na wewe na kufanya matengenezo pale palipobomoka ili pakapate kujengwa. Kwa hiyo kama yuko mama ambaye analia na ndoa, Mungu leo amekuletea dawa. Kama yuko baba ambaye anapigwa huko ndani na mke wake, Mungu leo atakupa njia nzuri za kuishi na mke wako. Mungu aweze kutubariki sana tunapoendelea kufuatia masomo haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.